Aha, kumekucha tena. Mama alishatoa maagizo ya kwamba analifuatilia jambo hili na angetamani kuona mambo yamekwisha. Taasisi kubwa kama Young Africans kugombana na mtoto mdogo haipendezi, ukizingatia namna ambavyo imefikia mafanikio makubwa sana. Sasa picha linaanza, Engineer Hersi anaonekana akiwa na mshauri mkuu wa Feisal Salum Abdallah. Mambo ni mazito kwelikweli, nadhani mwenyewe unajionea picha mbili hizo na zote zinaonekana zimepigwa eneo moja. Tazama mandhari inavyoonekana kuanzia tiles, lakini pia background ya nyuma ni hoteli ya hadhi ya nyota 5 ambapo Feisal Salum Abdallah amekutana na uongozi wa Young Africans, na yote hiyo kwa ajili ya kufanya mazungumzo kumaliza kile ambacho kilikuwa kinaleta utata kwa takribani miezi 6, na hii imetokana na ile kauli ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Siku zote wanakuambia ombi la mkubwa huwa halipingwi. Feisal Salum Abdallah sijui kama ataanza kuwarejeshea watu zile pesa ambazo walikuwa wakichangia kwa ajili ya yeye kwenda kasi. Safari ya kasi haipo tena, jambo lake litatamatika vema na msimu ujao ni lazima ataonekana kwenye klabu chochote kile ambacho kitakuwa kimependezwa na mchezaji Feisal Salum Abdallah. Hakuna aliyetegemea kwamba jambo hili litatamatika kirahisi namna hii kwa jinsi ambavyo mambo yalikuwa yakienda, lakini sasa moja kwa moja inaashiria jambo hili limeshatamatika na muda wowote kuanzia sasa Young Africans wanaweza kwa utaarifu umma ya kwamba umeachana na mchezaji Feisal, kwa maana mama alishasema anasubiri kuona mrejesho ni wapi swala hili limefikia. Nani kama mama? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.